Saido pamoja na Dickson Ambundo. Ni kweli wachezaji hawa Coach Nabi ameamua kuwasimamisha kwa wiki hii, na baadaye wakija Dar es Salaam watazungumza naye pamoja na uongozi kuona nini kitakachoendelea. Ni kweli Saido na mwenzake mara baada ya mechi yetu dhidi ya Biashara waliondoka kambini na wakarejea alfajiri. Hivyo kitendo hicho kimemfadhaisha kocha na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wameamua sio kuwafukuza, sio kuwapa adhabu yoyote zaidi ya kuwasimamisha.
Mmemsikia vizuri msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara akitanabaisha wachezaji
Wawili.
Ingekuwa kwa Dar es Salaam hapa wameenda wapi kule?
Kwa Ashura.
Kidimbwi kwa Morrison ndo mambo, ndo kuna watu wanasema mtaani kama Ambundo na Bernard na Saido wamerudi alfajiri, BM atarudi asubuhi kabisa.
Yeah, nadhani alidokeza awali Salum. Ukiangalia kwa mimi Saido ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa muhimu kwa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi, lazima tukubaliane, kwa sababu kama anashika nafasi ya pili kwa wachezaji wa Yanga waliofunga mabao mengi, ukiache ana nusu ya mabao ya Fiston Mayele, sababu Fiston ya 14, yeye ana mabao 7, lakini naye ana assist za kutosha huyu Saido. Ni mchezaji muhimu, hilo ni lazima tukubaliane kwamba ni mchezaji muhimu. Alizungumza Salum kwamba nafasi anayocheza ni anatokea pia Faridi Musa, lakini bado akaongeza kwamba kwa Faridi inategemea na namna alivyoamka siku hiyo. Ukweli tu ni kwamba Saido amekuwa mtengenezaji mzuri sana wa mabao pale Yanga, lakini kwa mara nyingine naye anafunga. Amekuwa na partnership nzuri sana yeye na Mayele. Kwa hiyo nadhani kukosekana kwake kutakuwa na pengo kidogo, japo of course Yanga wana wachezaji wazuri, kwa sababu hiyo nafasi ambayo hayupo Saido, nadhani angalau pia Ambundo angekuwepo, kuna kitu tungezungumza kwamba Ambundo pia bado anaweza kaa, lakini Ambundo naye hayupo. Kwa hiyo sasa labda Salum Chiko ushindi.
Hamna, yani atacheza Faridi tu. Atacheza Faridi Musa. Yani Yanga msimu huu kinachowapa sana jeuri kingine, Yanga wana wachezaji wengi sana wazuri na katika kila position. Yanga sehemu ambayo utakayosema ina shaka kidogo ni sehemu ya fullback wa kushoto. Yani ndio sehemu ambayo ina tatizo mimi kwangu mimi naona, yani kwamba asipokuwa Kibwana yani kuna kwa kabisa unaona huko kuna shida, na huyo Kibwana mwenyewe hayupo pale kwamba ni kama fullback wa kushoto ni kulia.
Ana force kwa sababu yeah.
Ndio maana unasema kule ndio sehemu ambayo Yanga msimu huu, na sio kwamba ilikuwa yani hawakufanyia kazi, walifanyia kazi, walimleta Bryson, sema ikawa kwamba ikatokea bahati mbaya kwa Bryson kupata majeraha ya mara kwa mara, ila tatizo na shida kubwa kwamba Bryson tangu anamsajili anatoka KMC. Kama unakumbuka hata KMC alikuwa hajacheza muda kidogo mrefu, alikuwa na majeraha. Kwa hiyo Yanga walimsajili hivyo hivyo na majeraha, sema walikuwa wanajua kwamba atarudi tu atakaa sawa, lakini imekuwa bahati mbaya.
Okay, twende kwenye hoja ya msingi hili la kutoroka kambini. Kuna status ambayo ameandika Saidi Ntibazonkiza kupitia akaunti yake. Nadhani kama nitapata vizuri, ngoja niisome. Anasema uongo utembea kwa kasi na ukweli uchelewa kufika. Kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea inshallah. Mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi, na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga.
Mimi kwanza Saidi, kabla sijaja kwenye hiyo statement ya nani, mimi kwanza ni upongeze uongozi wa Yanga. Unajua? Ya unajua kama unakabiliwa na mechi ngumu afu kuna mchezaji muhimu afu ameonyesha utovu wa nidhamu, kwa sababu kama umetoroka kambini afu unarudi asubuhi, maana yake ni utovu mkubwa wa nidhamu. Na Saido ni Ni mchezaji mkubwa. Unajua mchezaji ambaye ashacheza Ufaransa nadhani si mchezaji mdogo. Sasa kama mchezaji mkubwa namna ile alafu anafanya kosa alafu wanampiga bani, nadhani kwanza hiyo inawafundisha hata wachezaji wengine, sio wale wadogo tu, hata wale maarufu kwamba pamoja na umaarufu wako Yanga ni kubwa, kwa sababu Yanga imepita kuna wachezaji wakubwa zaidi ya Saido wamepita pale na wamefanya mambo makubwa sana, unajua. Kwa hiyo sasa hii inamfundisha hata Saido mwenyewe kwamba kuna, yani Yanga ni kubwa kuliko hata wewe, yani wewe upo leo utaondoka, atakuja mwingine na Yanga itaendelea kubaki. Kwa hiyo mimi nadhani kuna kitu ambacho hata timu nyingine zinatakiwa ndio ukubwa wa timu, kwamba mtu akifanya kosa lazima apigwe.
Mimi Tendo hapa kuna siku kulikuwa tuna mjadala hapa ni kuhusu wachezaji nidhamu. Mimi nilisema hapa kabisa wazi wazi. Unajua mimi bwana, kitu kikiwa cha ukweli mimi siogopi kuonekana watu wa upande fulani, sijui hata watasemaje. Nilisema nikasema kwenye swala la nidhamu kwenye Yanga na Simba hata Azam kidogo, mimi naona Yanga kidogo wana usiliaze fulani.
Wako serious.
Umeona hilo tukio walilolifanya hapo Yanga? Hao watu wa timu ina mechi muhimu, wameondoka kambini, walichofanya hao hawajaangalia sijui tuna mechi ya Simba na Yanga, sijui wewe ndo Saido umecheza Ufaransa, sijui umecheza unanili huko Ulaya, watu wamepiga bani, wamemuondoa kabisa kwenye mchezo. Umeona? Timu ndo zinavyotakiwa hivi sasa hivi. Yaani hivi ndo maana halisi ya timu kubwa na timu serious. Umeona? Huyu sasa kitendo kilichofanyika kwa Saido na Ambundo, hata wale wachezaji wengine wanakuwa wana Saido na umuhimu wote ule faza, lakini katika ondolewa. Umeona mi nani? Umeona? Kwa hiyo itaanza inakuwa inawaamsha hata wale wachezaji wengine wanaona kabisa hapa kuna userious.
Sasa Salm, kuna hicho ambacho anakizungumza Saidi hapo kwenye hiyo statement ya Saido. Mimi kwangu mimi bado naona kama bado ni utovu wa nidhamu, kwa sababu umepigwa bani alafu yani unavyozungumza hivyo na yani azifu umeonewa, unajua kwa ustaarabu alitakiwa bado aendelee kunyamaza,
Alafu yani analeta kama umemwaga mboga, mimi namwaga ugali, yani na mimi nitazungumza.
kutunishiana misuli Na
Sasa hivi kweli kwa mfano sisi, mimi haiwezi kuniingia akilini kwamba ni watu wamsingizie. Maana kwa maneno yake anaonekana kama uongo.
amesingiziwa.
Sasa watu wakusingizia ni wewe, afu wakuondoe wakati watu wana shida na wewe kukutumia.
Mimi nadhani bado Saido hajazijua hizi timu za Simba na Yanga. Hajazijua tu vizuri.
Na ukiangalia kwa Saido Ntibazonkiza anafanya haya. Kuna kipindi pia alikuwa na shida na kocha, si ndio Nabi?
Ndio sasa yani ni mwendelezo wa matukio.
Kwa sio ni Nabi kweli?
Si huyu alisusa ile mechi, alifunga goli siku ile msimu ulioisha.
Wakati yuko Mwambusi nadhani.
Mwambusi. Ni Mwambusi.
Msimu ulioisha akafunga goli akaondoka zake.
Lakini nani alikuwa jukwani nadhani?
Na
Nabi.
Nabi, exactly. Nabi alikuwa uwanjani. Nadhani Nabi ndo alimuokoa okoa.
Na kuna kipindi pia alikuwa hachezi. Na Saido mkataba wake unahitimika. Na taarifa ambazo zipo kana kwamba bado kuna mapishano. Mchezaji anasikia anahitaji miaka miwili, uongozi unataka kumpe mkataba.
Mmoja. Alafu anafanya haya.
yani Saido yenyewe kubaki msimu huu yeye ndo kaforce. Ila Yanga walikuwa na mwaga. Walichokuwa wanataka Yanga wakubaliane pande zote mbili, waachane vizuri, bwana nenda nenda au tuwampeleke.
Kwa sababu ukisoma andiko lake,
Nisome tena wasikie.
nisome tena muda. Uongo utembea kwa kasi na ukweli uchelewa kufika. Kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea inshallah. Mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi, na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga, daima mbele nyuma mwiko, Yanga tamu.
Labda kuna mtu amemsingizia kwamba kama kaenda kumchongea fulani, bwana huyu hajalala kambini.
Sasa kama umerudi asubuhi, si umerudi asubuhi?
Uachwe tu. Yani uachwe tu, watu wakuache tu na watu wana mechi muhimu.
Au kuna kitu labda, kwa sababu mwisho wa siku labda uende naye mchezaji kuna jambo limewakuta.
Ndio maana nasema Saidi, kwa mfano ikitokea kesi kama hii, alafu watu wana mechi ngumu, kwa mfano mechi ngumu ya dabi Simba na Yanga, yani kwa mchezaji ambaye anaelewa situation ya Tanzania, unanyamaza tu kwanza, si umepigwa bani, Unanyamaza tu kwanza, alafu mambo mengine yote hata
Mimi jana mimi Tendo hapa nilisemaje katika issue ilikuwa ya Morrison, nikasema kwa mwalimu yoyote Mwenye weledi kuelekea kwa mfano na mchezo mgumu kama huu.
Na
Mimi nataka nikutumia alafu wewe unaondoka kambini, unarudi kesho. Mimi sijui uko ulikwenda umeenda kufanya vitu gani. Mimi najua wewe nataka nikutumia full level ya fitness yako iko level fulani. Kwa hiyo unapotoka unaenda kufanya mambo yako, ukirudi hapa mimi unanichanganya mwalimu. Umeona? Na ndio maana mwalimu kamuengua toka kabisa wewe, nisikuweke kwenye.
Na Dickson Ambundo ni mchezaji ambaye kana kwamba bado hajakuwa machwali sana, si ndio? Kitendo kama hiki pia hakiwezi kumuondoa kwenye
Ambundo kwenye soka letu la Tanzania ndo ana jina kubwa sana bado. Ila Ambundo ni mchezaji kitambo tu. Ambundo unajua kacheza ligi mpaka Kenya. Cheza sana. Ambundo kazunguka zunguka, sema tu ndo ile jina lile.
Kwa mzee ile na ile style yake ile nini ile wanashusha bukta hivi.
Yaani Ambundo
Kwa hiyo unaona baada ya kumaliza mechi
Alafu si mechi mbili hivi ameanza kikosi cha kwanza na akakiwasha. Kwa hiyo nadhani baada ya Ambundo nadhani sasa
akakiwacha.
yani ile style aliyoonyesha pale kashusha bukta afu akawa anaipiga ndo anaionyesha sasa. Tabia zake ndo zinakuwa hizi.
ndio ziko hivi vipi.
Sela yule si style ya kisela ile au vipi? Shusha kata K
Nadhani toka yuko hivi alicheza Polisi, si ndio?
Dodoma.
Dodoma ndo aliwaka sana.
Mbali na Dodoma pia kuna timu huko alianza, nimeona kuna posti moja, kuna picha yake aliposti style yake ile.
Kabla ya Dodoma.
Kabla ya Dodoma
Ile spile aliyopost ile ya Dodoma.
Ya Dodoma?
Ile ya Dodoma. Sile zikawa zinaunganishwa mbili huku na ile ya Dodoma.
Kuna moja hajaunganishwa.
Basi sawa. Na ndio maana nakwambia nikazunguka na hadi Kenya unajua kacheza.
Ambundo.
Nakwambia Ambundo sio mtoto mkubwa.
Ila mimi nadhani
Watu wanatoka saa 12 wanarudi alfajiri.
alfajiri. Ya saa 12 jioni.
Mwanza kumenoga.
Maana yake kalala nje, kalala
Samaki zile Saidi, samaki bwana.
Nadhani baada ya
na mtu hawezi kulala nje, lazima alale ndani.
nadhani kama alivyosema tulivyomsikia Haji Manara, baada ya mechi wakirudi Dar es Salaam tutafahamu kwa undani, na nadhani kama naye Said alivyozungumza, alivyoandika kupita akaunti yake,
Yeah. Na labda ataitisha press.
Yaani Saido kalala ndani ila sio kambini.